Anta nuru samawati wal ard. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani, ay munawiruhuma wa bika yahtadi man fihima, yani mbingu na ardhi zina nawiri kwa nuru, wewe ndio unazinawirisha na vilivyomo vinaongoka kutokamana na wewe, kwa sababu nuru inatamkwa ikikusudiwa uongofu, na ndio maana Allah kaita Qur'ani ni nur, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imejiliwa kutoka kwa Allah na nuru na kitabu. Hapa nuru ni uongofu, na akamwita Mtume Muhammad sallallahu kama ni nuru, akamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni nuru. Kwa hiyo nuru hapa inakusudiwa pia ni uongofu. Waqila almaana anta almunazzah an kulli aib, ikasema kwamba maana ya nuru hapa ni kwamba Allah ameepukika na kila aibu. Yuqal fulan munawwar, nasema fulani ni mwenye nuru, ai yuko mbali na kila aibu. Wa yuqalu huwa ismu madh, na nasema kwamba nuru ni jina la sifa. Taqulu fulan nuru albalad, ay muzayyinuhu, fulani ndo nuru ya mji, yaani mwenye kuipendezesha. Na hata kwenye Uswahili kwetu lipo hili, utasikia Uswahili wanakwambia ndo kioo cha jamii, taa la jamii. Ndo hapo anakusudia nuru ya jamii, anakusudia nuru ya jamii. Kwa kifupi, kwa Islam, hii tawili Ibn Hajar al-Asqalani na Ibn Hajar rahmatullahi alayhi amemili kwenye qaul ya Ashaira na Mu'tazila, na hiyo ndio kauli ya wengi katika maashaira waliochelewa. Hatusemi kama Ibn Hajar ni Ashaira, lakini yuwafiquhum kathiran, anakuwa na wafiq mara nyingi. Hata Imam Qurtubi kwenye tafsiri yake pale kwenye Allah aliposema kwenye suratu An-Nur, Allahu nuru samawati wal ardh, anasema wakhtalafa al-ulama fi ta'wil hadhihi al-aya faqila al-ma'na ay bihi wa biqudratihi anarat adwa'uha wastaqamat umuruha وقامت مصنوعاتها فالكلام على التقريب الذهني، على التقريب للذهن. Maana ya Allah ni nuru ya mbingu na ardhi hapa, yani maana yake ni kwamba Allah kwa uwezo wake amewasha nuru ambazo zinapatikana duniani na vitu vikawa kwenye usawasawa, ndio maana yake, na alivyoviumba vikasimama kwenye uzuri. Kwa hiyo kusema kwamba Allah ni nuru ya mbingu na ardhi ni kutaka kuelewesha tu, wa ila Allah sio mbingu, Allah sio nuru. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi aliwarad maashaira katika kitabu chake azim As-Sawa'iq al-Mursala, maradu, anasukuma maradu kwa watu wa bid'a. Sikiliza alivyokita kitabu, akasema neno marefu mpaka akafika kusema almithalu sadis, Allahu nuru samawati wal ard wa min asma'ihi an-nur, katika majina ya Allah ni nur. Waqalat almu'attilatu dhalika majaz, wenye kukataa sifa za Allah wakasema hapana, Allah sio nur, ni kujazima neno. Maanahu munawwir as-samawati wal ard bin nuri al-makhluq, maana kwamba Allah ni nuru ya mbinguni na ardhi ni kwamba amenawirisha mbingu na ardhi kwa nuru aliyoiumba. Yesi nuru, nuru aliyoiumba. Qalu wa yata'ayyanu al-majazu lianna kulla 'aqilin ya'lamu bid-darura anna Allah ta'ala laysa huwa hadha an-nur al-munbasit 'ala al-judran wala huwa an-nur al-fa'id min jurmi ash-shamsi wal-qamari wan-nar. Wakaendelea wanasema, huyo ni Ibn Qayyim kwa rad, waendelea wanasema inaeleweka kabisa kwa kila mtu mwenye akili kwamba Allah sio hizi nuru ambazo zipo tunaona nuru kwenye kibambazi, mathalan taa hivi, taa linaangaza, tunaiona nuru kwenye kibambazi, au nuru ambayo tunaiona inachomoza kwenye jua au kwenye kwenye mwezi au kwenye moto. Fa imma ayakuna majazuhu munawwi as-samawat au hadi ahliha. Kwa hiyo tunaibadilisha, tunabadili hili tamko liko wazi kwamba Allah ni nuru, tunalibadili hili tamko tuseme kwamba malengo ni kwamba Allah ndiye aliweka hizi nuru. Hivi tuko usiku pako giza, asubuhi tunachomozewa na jua, ile nuru Allah ndiye ameiweka. Ukitoka nje katika Lailatul Badr usiku wa tarehe 13, 12, 14, 15 kunakuwa pameangaza kwa sababu ya mwezi unakuwa umekamilika. Allah ndiye ametokea ile nuru. Ukiwasha moto pako giza, tunapata nuru. Nikizima ile taalamu niko mchumbani hautaniona, nikiwasha napata nuru. Hii nuru kila mtu ana uhakika kwamba si Allah, au ni watu wa al-mu'attila wenye kupinga sifa za Allah. Kwa hiyo wanasema kwamba maana ya aya ima Allah tabaraka taala ni mwenye kuweka hizi nuru, au maana tuseme kama nuru malengo yake hapa ni uongofu, kwa sababu Allah waliyu as-samawati wal ard, Allah waliyu as-samawati wal ard, Allah ndiye anayependwa mbinguni na ardhi. Kisha Allah akasema yeye Allahu waliyu almu'minin, Allah ni kipenzi kwa waaminifu. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, anawatoa kwenye giza na kupeleka kwenye nuru. Haina maana kwamba kuwatoa kwenye giza kwenye nuru ni hakikatan, ni uongofu. Roho ikiwa na uongofu imekuwa na nuru. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nura yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha, katika suratu Al-An'am. Hivi yule ambaye tumemhuisha tukampa nuru, anatembea nayo hadharani, watu wanamuona. Je, anakuwa mfano sawa sawa na yule mtu ambaye yuko kwenye giza? Hapa yote ni uongofu. Kwa hiyo akasema hapa ni uongofu. Wabutulanu hadha yatabayan biwujuh. Ibn Qayyim akabatilisha hii kauli kwa hoja 14 takriban. Akasema wabutulanu hadha yatabayanu biwujuh, kubadilisha hii sifa ya Allah amejisifia wazi wazi kwenye dalili nyingi, iko wazi kwenye Qur'an, Allahu nuru samawati wal ard, Allah ni nuru ya mbinguni na ardhi. Na katika hadithi yetu hapa, Allahumma lakal hamdu anta nuru as-samawati, Allah himidi ni za kwako wewe Allah ni nuru. Akisha nyinyi mnakuja mnatuambia Allah sio nuru. Akasema wabutulanu hadha yatabayanu biwujuh, na batilisha hii ta'wil, kubadili sifa ya Allah kwa njia, alileta njia takriban 14 na zote ni ndefu, kama Ibn Qayyim anajulikana fi kalamihi al-Qayyim. Ibn Qayyim fi kalamihi al-Qayyim, Ibn Qayyim kwenye maneno yake ambayo yako kwenye usawa anajulikana, akizungumza tumia pumzi, Sheikh katumia pumzi ndefu na makaratasi hapa karibu hata makaratasi 10 takriban, siwezi kusoma kwenye darasa langu hili ni fupi. Basi sasa acha nisome kwa kifupi yenye nahitaji. Acha nisome kwa kifupi yenye nahitaji. Ya kwanza yuwadih, na nazungumzia ya kwanza ambayo inaweka wazi kidogo. Anasema al-awwal anna an-nura jaa fi asma'ihi ta'ala. Vipi mnakataa kwamba Allah sio nuru? Mnasema kama kusudi ya aya ni hizi ni jua, nuru ya jua, nuru ya mwezi, nuru ya taa, nuru ya chemli, nuru ya koroboi. Kwa nini mnasema hivyo? Au nuru ya uongofu. Kwa nini mnasema hivyo?
Anna nura jaa fi asma'ihi ta'ala. Hivi mnajua kwamba Allah amejisifu kwenye yale majina ya Allah 99, yale majina 99 ya Allah pako jina la nuru. Wa hadha lism mimma talaqqathu al-ummatu bilqabul wa athbatuhu fi asma'ihi al-husna wa huwa fi hadithi Abi Hurairah alladhi rawahu al-Walid ibn Muslim wa min tariqihi rawahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa lam yunkirhu ahadun min as-salaf wala ahadun min a'immati ahli sunnah. Jina la Allah la kuwa ni nuru, na yale majina ambayo ni ya Allah 99 yamethibiti kwenye hadithi ambayo alipokea Abu Huraira, ipo kwenye Sunan Tirmidhi na Sunan An-Nasa'i. Anasema Ibn Qayyim, yale majina al-umma umeyakubali, Waislamu wote wameyakubali yale majina, hayakutoa hata jina hata limoja. Wa muhal an yusammi nafsahu nuran wa laysa lahu nur. Hii hadithi ingawa ni dhaifu, hadithi yenyewe ni dhaifu, hata huku msafishaji wa kitabu changu hapa anasema akhrajahu at-Tirmidhi wa qala hadha hadithun gharib, thumma qala wala na'lamu fi kathiri shay min ar-riwayat lahu isnad sahih dhakara al-asma illa fi hadha al-hadith. Anasema hii hadithi Imam Tirmidhi mwenyewe alipokea mwenyewe akaidhoofisha, akasema na hatujui isnad sahihi imezungumzia majina ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi ni dhaifu, lakini ndio maana Ibn Qayyim anaelewa, ni muhaddith, akasema wa hadha al-ism mimma talaqqathu al-ummatu bilqabul wa athbatuhu fi asma'i al-husna. Hakusema kama ni mtume ndio amesema, anasema kwamba umma ndo umeyathibitisha kwenye majina ya Allah. Na ni sahihi, ai kauli sahihi. Maana subhanallah, ukiwa alim ni vigumu kuteleza. Hapa mtu mwingine angesubutu tu hata kujitetea akasema ipo hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka katika majina yake ni nuru. Hawezi. Watu alhamdulillah, watu wa sunna huwa hawatoi hoja kwenye hadithi dhaifu, wanabainisha hadithi dhaifu, hawana noma wenyewe. Kwa kifupi, umma umekubali haya majina, ingawa hadithi ni dhaifu, lakini umma umekubali, na ulama wanaendelea wakiandika majina kwenye vitabu vyao. Anasema na haiwezekani Allah ajiite jina ambalo si katika sifa zake. Kama anna min almustahil an yakuna aliman qadiran samian basiran wala ilma lahu wala qudra bal sihhatu hadhihi alasma' alayhi mustalzima lithubuti maaniha lahu wa intiqa haqaiqiha anhu mustalzim linafyiha anhu. Anasema majina mengi Allah amejiita, sio nuru tu, Allah amejiita ni alim, mjuzi, qadir, mwenye uwezo, mwenye kupanga, samian, mwenye kusikia, basiran, mwenye kuona. Na mtu anaweza kusema kama Allah ni alim lakini hana elimu. Mtu akasema Allah ni kweli ni muweza lakini hana uwezo, ni mpangaji hapangi. Allah ni nuru, hana nuru. Jamani, Ibn Qayyim anasema haiwezekani, haiwezekani hali hiyo hivyo. Kisha wathani batilun qat'an fata'ayyana al-awwal. Akasema kwamba kwa kifupi haiwezekani kusema kwamba Allah ni mwenye ilmu lakini ana elimu. Kisha akatoa alwajhu thani, dalili ya pili ya kubatilisha kauli yao hiyo ya kukataa kwamba Allah si nuru. Wa mimma yajduru alqawla bihi, na kitu ambacho nafurahia kukisema hapa katika hii jukwaa, Abdunur. Abdunur, kuna baadhi ya wenzetu wanaitwa hivyo. Mmoja wao akajaga akaniambia tuko mamlaka, akasema kuna mtu mmoja amesema hili jina lako alijuzu, Abdunur alijuzu hili jina, kwa sababu Abdunur nur sio katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nur ni makhluq, hausema Abdunur, sema Abdunur kwa wewe ni mja wa kiumbe, haijuzu. Sema Abu Nur, labda Abu Nur, Abdunur haijuzu. Kwa hiyo bahthi ya Ibn Qayyim njema inatufunulia kwamba nuru katika majina yake. Kana kwamba kumbukumbu zangu nimetazama kitabu cha Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, siku zinazoisha au miezi inaisha, nikataka katika yale majina ya Allah yote pako nuru, nikalikosa. Kwenye kitabu cha Abdul Muhsin Abad, المعلومات قديمة, معلومات ya zamani. Almuhim, Ibn Qayyim anasema na dalili kwamba Allah ni nuru, hadithi sahih. Abu Dharr alimuuliza Mtume, hal ra'aita rabbak, ulimwona Mola wako? Akasema nur, ana ara, ni nuru, utamuonaje? Allah ni nuru, utamuonaje? Rawahu Muslim fi sahih. Na hii hadithi ni wazi kabisa kama Allah ni nuru. Wa fi alhadith qawlan, hii hadithi tafsiri yake ziko mbili. Moja, anna maanahu thamma nur, ay fa hunaka nur mana'ani ru'yatuhu. Hii hadithi Mtume anasema ni nuru, tamuonaje? Ulama wako na tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni mtizama Allah nimuone, lakini palikuwa nuru imeniziwia nisimuone. Hii maana ya kwanza inaonyesha kwamba Allah si nuru. Wayadullu ala hadha almaana shay'an. Ibn Qayyim anasema dalili kwamba hii maana na inakubalika vitu viwili. Cha kwanza, raaitu nuran katika hadithi, qawluhu fi al-lafz al-ukhra fi al-hadith, katika matamshi mengine raaitu nura, fahadha an-nuru alladhi ra'ahu huwa alladhi hala bainahu wa baina ru'yati dhat. Hii nuru ambayo ameiona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii nuru ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiona ni nuru iliyomziwia kumuona Allah. Kwa hiyo pale Mtume aliposema, alipomuuliza umemuona, Abu Dharr amuuliza umemuona Allah? Akasema nimeona nuru. Katika matamshi mengine yako wazi, kana kwamba anaambia la raaitu nura mana'ani an arahu, kana kwamba hivyo ndio tafsiri ya kwanza hiyo. Hapana, nitamuona aje? Nimetaka nimuone nikaona nuru ikaniziwa nisimuoni. Athani, dalili ya pili kuonyesha kama hii tafsiri ni sahihi, qauluhu fi hadithi Abi Musa inna Allaha la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam. Allah halali na haifai Allah halali, katika sifa za Allah halali. Yakhfidhu alqista wa yarfa'uhu, anashusha mzani anaupandisha. Yarfa ilayhi amalu al-layl au yurfa ilayhi amalu al-layl qabla amali an-nahar, vitendo vya usiku vinapandishwa kwake kabla vitendo vya mchana. Wa amalu an-nahari qabla amali al-layl, na vitendo vya mchana vinarufaishwa kwake kabla vitendo vya usiku. Hijabuhu nur, pazia yake ni nuru. Lau kashafahu lahtaraqat subuhat wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, akifungua na kufichua ile pazia yake, akitoa ile pazia yake, lahtaraqat subuhat wajhihi, kila kitu kitaunguzwa na nuru ya uso wake. Mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, mwisho ambapo macho yake ataishia kwenye viumbe vyake. Yani Allah akitoa ile pazia ya nuru akatazama, kila kitu anakitizama kitaungua. Subuhat ni nuru, Sheikh. Subuhat wajhihi, nuru ya uso wake. Rawahu Muslimun fi sahih, hadithi hii alipokea Muslim kwenye sahihi yake. Sawa. Kisha akaleta maneno ya Uthman Ad-Darimi, anasema kwamba Allah amehtajaba Allah an khalqihi bi arba'in, Allah amejiziwia zidi ya ameweka pazia zidi ya waja wake pazia nne, bi nar wa dhulma wa nur wa dhulma, moto na giza na nuru na giza. Kisha Ibn Qayyim akaendelea kwamba Mtume swalla salam aliwahi kumuuliza Jibril, hal raaita rabbak? Jibril, mimi nijitahidi kumuona Allah lakini sikumuona, wewe naye ni aje mwenzangu? Fantafadha Jibril wa qala ya Muhammad inna baini wa bainahu 70 hijaban min nur law danawtu min adnaha lahtarak. Jibril akamjibu Mtume akamwambia, baina yangu mimi na Allah pako pazia 70 za nuru, nikijongea kidogo na ugua.
Almaana athani, hiyo ni maana ya kwanza, haitutumikii tunalokusudia, lakini maana ya pili ndio inatutumikia tunalokusudia. Fi alhadith annahu subhanahu nur fala yumkin ru'yatuhu, hiyo ndio maana ya pili. Yani Allah katika hii hadithi iko wazi kwamba Allah ni nuru. Kwa kama ni nuru siwezi kamuona. Mathalan tutoe mfano, nuru nyingi au mtu umelala taa linawashwa inaweza kukuvunja macho, si ndio? Inaweza kuvunja macho. Kwa nuru nyingi inaweza kumvunja macho mtu. Kana kwamba mtu anasema nimetaka nimtizame Allah nikavunjika macho kwa sababu ni nuru nyingi. Lianna nurahu alladhi law kashafa alhijab anhu lahtaraqat as-samawati wal-ard wama bainahuma mani min ru'yatihi, kwa sababu nuru yake inaweza ikaunguza mbingu na ardhi, imenikataa simuone. Fa in kana almuradu huwa almaana athani fa dhahir, ikiwa kama hii hadithi raaitu nura, hal raaita rabbak, raaitu nura, umemwona Mola wako? Akasema nimeona nuru. Ikiwa mradi wa hadithi ni hii maana ya pili, basi iko wazi kama Allah ni nuru. Hata ikiwa maana ya kwanza kwamba Mtume aliposema kwamba aliona nuru, anakusudia nuru imemziwia, zile pazia za nuru za Allah ndio zimemziwia kumuona Allah. Na yenyewe Ibn Qayyim anasema Ibn Qayyim, wa in kana al-awwal fala rayba annahu idha kana nuru al-hijab mani'an min ru'yati dhatihi fanuru dhatihi subhanahu a'zam min nuri al-hijab, bal al-hijab istanara binurihi. Ikiwa kama nuru ya pazia imesababisha mtume asimuone, basi bila shaka Allah ni nuru, bali nuru ya pazia imechukua kwenye nuru ya Allah tabaraka wa taala. Fa inna nura samawati idha kana min nuri wajhihi kama qala Abdullah ibn Mas'ud fa nuru al-hijab alladhi fawqa as-samawati awla an yakuna min nurihi, wa hal yu'qal an yakuna nur hijab man laysa lahu nur. Hivi naingia akilini hijab ziwe za nuru, isipokuwa zinakuwa ni hijab, ni pazia za kitu ambacho ni nuru. Naam, Allah ni kitu, kwa hiyo Allah ni nuru, ndio maana pazia zake zikawa ni nuru. Hadha abyanu muhal, hili jambo haliwezekani hijabu zake ziwe ni nuru, achia siwe ni nuru. Sawa. Wa ala hadha fala tanaqud baina qawlihi sallam ra'aytu nuran wa baina qawlihi nuran anna ara, nurun anna ara. Kwa hiyo hakuna mapingano ya kauli za Mtume sallam, kauli mbili. Kuna sehemu Mtume alisema raaitu nura, umemwona Mola wako? Akasema nimeona nuru, na sehemu nyingine akasema ni nuru, nitamuona vipi? Kwa hiyo hadithi zimeoana, ni nuru nitamuona vipi? Hadithi hazipingani. Kisha Ibn Qayyim akaleta dalili ya tatu na ya nne na ya tano. Tuingie ya tano, ya tatu na ya nne tuiache, ya tano. Dakika zangu zimekwisha, namalizia hii ya tatu insha Allah. Zingine za kuja ni fupi fupi, tutachukua basi kwenye darasa lingine, kwa sababu anta turid wa ana urid wallahu yafalu ma yurid. Mimi nataka nifanye hivi na wewe unataka nifanye hivi, lakini Allah ndio anafanya anayotaka. Na tumeanza darasa tumechelewa, acha tumalizie katika hii pointi ya nuru, maana nilikuwa naombwa na baadhi ya wenzetu. Anasema alwajhu alkhamis, lakini wajhu arabi kidogo na yenyewe inapendeza. Musa alayhi salatu wassalam alipomuomba Allah, ya Rabbi arini anzuru ilayk, Allah nataka nikuone. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, Allah tabaraka taala alipoelekea mlima ule ambao Musa anataka muone Mola, Anas anasema ashara Anas bitarafi usbi'ihi ala tarafi khinswarihi, yani Allah ameelekeza tu kidole chake, yani ncha ya kidole ameelekeza kwenye ule mlima. Na Thabit al-Bunani mwanafunzi wa Anas na yeye akaashiria hivyo alipofasiria hii hadithi, falamma tajalla rabbuhu liljabal, ameashiria kidole. Faqala lahu Humaid at-Tawil, mwanafunzi wao thika Humaid at-Tawil katika mapokezi wa Bukhari Muslim, akamwambia kama gisi mimi niashiria katika darsa maashaira wakiona wakasema, je, huyu shehe huyu ni Wahabi mujassim? Kwanza wakakasirika. Kwa nafasiri hiyo falamma tajalla naonyesha kidole, huyu ni Wahabi anampa Allah mwili. Na Humaid akashangaa, unaashiria na wewe ma turidi aba Muhammad, unakusudia nini? فرفع ثابت يده فضرب صدره ضربة شديدة وقال من أنت يا حميد؟ Sisi masalafu walipokuwa wakali katika haki, akampiga kwenye kifua mwanafunzi wake mpaka kaumia, akamwambia ni nini Humaid? Yuhadithuni Anas ani Nabii sallallahu alayhi wasallam wa taqulu anta ma turidu bihadha. Anas ananadisia kutoka Mtume, ananiambia unakusudia nini kuashiria? Wa maalum anna alladhi asara aljabal ila hadha alhal wa dhuhur hadha alqadr min nuri dhat lahu bila wasita bal tajalla rabbuhu subhanahu. Na kitu ambacho kinasababisha mlima upasuke pasuke ni hii ishara au Allah tabaraka wataala alipoelekeza, alipokurubisha kidole chake karibu na ule mlima bila ya hijabu au bila ya katikati, bila ya kitu ambacho katikati. Kisha akaendelea wajhul khamis, ndo hadithi yetu. Ma thabata fi sahihain an Ibn Abbas anna Nabii sallallahu alayhi wasallam kana yaqul idha qama min al-layl allahumma lakal hamdu anta nurus-samawati wal ard. Imethibiti kwa Ibn Abbas Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama usiku, alikuwa anasema e Allah, wewe ni nuru ya mbingu na ardhi. Akaleta hadithi yetu yote, kisha akafanya sema wa huwa yaqtadi anna kaunahu nuru samawati wal ard mughayir li kaunihi rabb as-samawati wal ard. Allah kuwa nuru ya mbinguni na ardhi ni kinyume na kusema Allah ni Mola wa mbingu na ardhi. Kwa sababu mtu anasema Allah ni nuru ya mbinguni na ardhi, ni kama tu anakusudia Allah ni Mola wa mbingu na ardhi. Ni kama nakatalia, nakwambia nuru ya mbingu na ardhi ni matamshi kinyume na Mola wa mbingu na ardhi. Wa ma'lum anna islahahu as-samawati wal ardi bil anwari wa hidayatihi liman fihima hiya rububiyyatihi, hiya rububiyyatuhu, fadalla ala anna ma'na kawnihi nuru as-samawati wal ard amr wara rububiyatiha wa yuwaddihuhu. Kwa kifupi, Allah tabaraka wa taala ndiye nuru ya mbinguni na ardhi. Kusema kama Allah ndiye nuru ya mbingu na ardhi, na tunaona mbingu na ardhi ziko na nuru ambayo tunaiona vimeumbwa, ni dalili kwamba kuna kitu kimekusudiwa tena kingine mpaka Allah kusema yeye ni nuru ya mbingu na ardhi. Alwajhu sadis, hoja ya sita, وهو أن الحديث تضمن ثلاثة أمور شاملة عامة للسماوات والأرض، وهو ربوبيتها وقيوميتها ونورهما. Allah tabaraka taala katika hii hadithi alionyesha kwamba yeye ni nuru vitu vitatu, yaani nuru ya uumbaji wake, nuru ya kusimamisha vitu kwa usawasawa, na ni nuru pia ya uhakika. Fakaunuhu subhanahu rabban lahuma wa qayyuman lahuma nuran lahuma awsaf lahu faathar rububiyatuhu wa qayyumiyatuhu wa nuruhu qa'iman bihima. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala hivi vyote vitu vitatu ana uhakika kwavyo, ni Mola, yani muumbaji. Pia Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuvisimamisha vitu kwenye usawa, kwenye uhakika. Pia Allah ni nuru kwenye uhakika. Mtu asiseme nuru hapa ni majazi, Allah amekusudia nuru aliyoiumba. Tutamwambia sasa useme kwamba na kuumba ni majazi, yani kujazima neno. Useme kama kusimamisha vitu pia na wenyewe ni kujazima neno. Ibn Qayyim Akaendelea kutoa mifano ya kiakili akisema, mathalan sifatu rahma wal qudra wal irada wal ridha wal ghadab qaima bihi subhanahu والرحمة الموجودة في العالم والإحسان والخير والنعمة والعقوبة آثار تلك الصفات. Katika sifa za Allah ambazo anazo azikuumbwa ni mwenye huruma. Allah ni mwenye huruma, sawa? Allah ni mwenye uwezo. Allah ana sifa ya kutaka. Allah anaridhia, anapenda. Allah anakasirika, sawa? Hizo ni sifa za Allah, lakini tunaona duniani pako huruma. Duniani pako huruma, si tunaona huruma. Bwana, huyu mtu kweli ana huruma kweli. Hii haina maana kwamba maadamu pako huruma duniani ndio Allah hana huruma, yani maana yake hasifiki kwa huruma, sawa? Ihsan, duniani pako ihsan, kuwafanyia watu kheri, kuneemesha watu na kuwaadhibu watu, yote hayo ni katika athari za sifa ya Allah. Wewe mwanadamu kukasirika haina maana kwamba Allah la yatasifu bihadhihi sifa, Allah hasifiki kwa sifa ya kukasirika, bali hizi sifa ambazo tunaadhibiana kwazo, tunakasirika au tunaridhiana, hii ni katika athari zile sifa za Allah tabaraka wa taala, wa hiya munfasilatun anhu, lakini sio zile sifa za Allah. Allah yuko na sifa zake, yani maana yake hazimtoki. Ama hizi za kwetu ni za kwetu sisi, si haziko pamoja na Allah. Ibn Qayyim akaendelea anasema maneno kama hayo mpaka afikia akasema kwamba faltabasa hadha almawdi' ala munkiri nurahu subhanahu, wakashanganikiwa watu walikataa nuru ya Allah, walabasu min jurmi shams wal qamar wan nur fala budda min hamli qawlihi nuru samawati wal ard, nuru samawati wal ard ala ma'na annahu munawwir as-samawati wal ard. Wakawa walibadilisha sifa hii ya Allah, wakasema kwa sababu tunaona nuru ya jua, nuru ya mwezi, basi itabidi Allah si ni nuru, tuseme kama makusudi Allah ndo aliweka nuru au Allah ndo mwenye kuongoza vya mbinguni na ardhini. Sadisan au sabian, asatum dhanna bikalami llah wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam haythu fahimtum anna haqiqatahu madlulahu anna subhanahu anna haqiqatahu madlulahu anna subhanahu huwa hadha an-nur al-waqi' ala al-hitan wal-judran. Nyinyi mmemzania Allah vibaya maneno yake na maneno ya Mtume. Pale penye Allah amesema ni nuru ya mbinguni na ardhini, na Mtume akasema hivyo, nyinyi mkafanya chukua hii nuru inaonekana. Wa hadha al-fahmu al-fasid huwa alladhi awjaba lakum inkar haqiqata nurihi, inkar haqiqati nurihi wa jahdihi. Hiyo ufahamu wenu mbaya ndio ulisababisha mkatae uhakika wa kwamba Allah ni nuru, kama alivyojisifia. Waja'altum baina al-fahmi al-fasid wa inkari al-ma'na al-haq, mkachukua fahamu mbovu ikawasababisheni mkatai maana ambayo ni ya haki. Akaendelea anasema kwamba hiyo nuru ya mbinguni na ardhini au mbingu ya jua na ardhi haiwezekani iwe ni ndo nuru ya Allah tabaraka wa taala. Laisa huwa nuru jamii samawati wal ard. Kwa ushahidi, hii nuru ya jua na ardhi sio ndio nuru ya mbinguni na ardhini. Jua inatuangazia duniani. Je, juu ya mbingu, jua lifike juu ya mbingu, ni nuru gani iko huko? Kule kwenye mbingu ya saba ni nuru gani iko huko? Pale Allah amesema Allahu nuru samawati wal ardh. Si lazima iwe ni nuru hii ya jua na moto na mwezi, sio lazima. Hii ni baadhi ya nuru ya Allah ameumba, wa ila nuru za Allah ziko nyingi ambazo aliziumba na nuru yake haikuumbwa Allah tabaraka, bali hizi nuru zote ni katika athari ya nuru ya Allah tabaraka taala, kama jinsi huruma ambayo tunauona duniani katika athari ya huruma wa Allah tabaraka taala. Faman iddaa anna dhahira alquran wa kalam ar-rasul sallam anna nur ar-rabb subhanahu huwa hadha an-nur al-fa'id faqad kadhaba ala Allah wa rasulihi. Mtu anadai kwamba hii nuru tunaiona duniani ndio nuru ya Allah, atakuwa amemsemea Allah uongo.
Falau kana lafdhu an-nas, ingekuwa Allah amesema kwenye Qur'an, Allahu huwa nuru alladhi tuayinunahu wa tarawnahu fi samawati wal ardi, lakana lifahmi haula'i wa tahrifi mustanadan ma. Ingekuwa aya iko hivi, ingekuwa yani hii tafsiri yenu ingekuwa aya iko hivi, Allah ndiye nuru, Allah ndiyo nuru ambayo mnaiona mbinguni na ardhini. Basi ingekuwa hiyo fahamu yenu ni sahihi kukataa kwamba hii nuru ya jua na mwezi si nuru ya Allah na Allah si nuru. Amma walafdhu an-nas Allahu nuru samawati wal ard famin aina yadullu ala hadha biwajhin ma annahu an-nuru al-fa'id an jurmi ash-shams wal-qamar an-nar. Ama Allah kusema yeye ndo nuru ya mbinguni na ardhini, mmechukua wapi ufahamu kwamba hii nuru ya jua na nuru ya mbingu na nuru ya moto ndo nuru ndo Allah, ndio nuru ya Allah, mpaka mtaki kukataa matamshi yako wazi. Fa ikhraju nuru rabbi ta'ala an haqiqatihi wa haml lafdhihi ala majaz inma istanada ila hadha alfahm albatil alladhi lam yadul alayhi al-lafdh biwajhi. Kakataa vizuri sana Ibn Qayyim kwamba hiyo ni tawili, imetaka kutoa maneno ya Allah tabaraka taala yako wazi, yako vizuri. Tumalizie na hii pointi ya 8. Inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasara hadhihi al-aya biqawlihi anta nuru samawati wal ard ولم يفهم منها أنه هو النور المنبسط على الحيطان والجدران لا ولا فهمه الصحابة عنه بل علموا أن لنور الرب تعالى شأنا آخر هو أعظم من أن يكون له مثال أو مثيل. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifasiri aya kwa hii hadithi tuko nayo, Allahu nuru samawati wal ard, tafsiri yake anta nuru samawati wal ard. Hivyo ndio Mtume akamfasiri Allah. Subhanallah, annahu Allahu nuru samawati wal ard, Allah ni nuru ya mbingu na ardhi. Ingelikuwa kama Allah anakusudia hii mbingu iliyo hii nuru iliyoumbwa, Mtume hangesema anta nuru, angesema hivyo, angesema anta munawwir, wewe ni mwenye kunawirisha. Ibn Qayyim anasema, na ndio maana maswahaba hawakufahamu hiyo fahamu mbovu, bali maswahaba walifahamu kwamba Allah ni nuru kwa ushahidi Ibn Mas'ud. Qala Abdullah ibn Mas'ud laysa 'inda rabbikum layl wala nahar, afwan, laysa 'inda rabbikum laylun wala nahar nuru samawati wal ard min nuri wajhihi, kwa Mola wenu hakuna usiku wala mchana. Hii nuru ya mbinguni na ardhini ni katika nuru ya uso wake. Kule kwa Allah hakuna shamsan wala zamharira, peponi hapa kwa hiyo usiku wala mchana. Sasa kwaje? Ni nuru tu pazuri. Mtu mmoja ananiambia bana, unajua mtu akilala na enjoy usingizi ni raha. Sasa kama peponi hakuna usingizi, itakuwa kuna upungufu wa raha fulani fulani. Wewe ma la ayn ra'at, kuna raha jicho halijapata kuona, wala udhun sami'at, sikio halijapata kusikia, wala khatara fi qalbi au ala qalbi bashar, wala hujawahi kujifikiria. Shaka uko kuenjoy kwako kwenye kitanda chako usingizini kwako ni uchafu ukitazama na raha za peponi. Ibn Mas'ud anasema kwa Mola wenu hakuna usiku wala mchana, nuru samawati wal ard min nuri wajhihi, nuru hii tunaiona hii nuru tunaiona ya mbingu na ardhi ni katika nuru ya uso wake. Ibn Qayyim anauliza fahal arada Ibn Mas'ud anna hadha an-nur alladhi ala al-hitan wa wajhu al-ard huwa aynu nur liwajhi al-karim? Je, amekusudia kwamba hii nuru ambayo tunaiona kwenye vibambazi ndio ile nuru ya uso wake, au fahima hadha anhum dhu fahm mustaqim, au je alifahamu hiyo fahamu mtu ambaye yuko na fahamu njema? Falquran wa sunna wa aqwal sahaba radiyallahu anhum mutabiqa yuwafiq ba'daha ba'dha. Kwa hiyo Qur'an na sunna zinawafikiana zenyewe kwa zenyewe. Kisha akaendelea anasema eti wa nuru alladhi huwa khalq min khalqihi, juu yake.
Wanuru alladhi huwa khalq min khalqihi kama tafarraqa baina arrahma au kama tufarriq baina arrahma allati hiya sifa warahma allati hiya makhluqa, ولكن لما وجدت في رحمته سميت برحمته. وكما أنه لا يماثل في صفة من صفات خلقه fakadhalika nuru subhanahu. Na nuru ambayo ni kiumbe, pako nuru ambayo ni kiumbe ifarikishe na huruma ambayo ni kiumbe. Sawa. Kama gisi huruma wake hauna mfano, basi na nuru yake haina mfano. Fa ayu nur min al-anwar al-makhluq idha dhahara lil'alam wa wajahu ahraqahu. Wa ila tuambieni hiyo nuru ambayo iko na sifa ikiingia ulimwenguni, ulimwengu unaungua. Hiyo nuru iko wapi? Hamna hiyo nuru. Wa ayu nur idha dhahara minhu liljabal ashamikha qadran ma ja'alahu dakka. Tuonesheni hiyo nuru ambayo ikielekea kwenye mlima uliojidhatiti unapasua pasua. Nuru sisi tunajua sisi hasina hiyo sifa. Nuru tunajua sisi ina sifa tu ya kuunguza, labda jua litaunguza kitu, lakini nuru inapasua mlima, hiyo nuru hatujui duniani. Kwa hiyo nuru ya Allah ni nuru iko na sifa zake tofauti na nuru iliyo. Wa idha kanat anwaru alhujub law dana Jibril min adna lahtaraq fama dhannu bi nuri dhat. Na ikiwa kwamba nuru ya pazia ya Allah, Jibril akikurubia inamuunguza, na Jibril ndio Jibril anashinda dunia ukubwa. Vipi sana nuru ya Allah? Mpaka Allah kafikia wajhu basi akafika kusema ashraqatil ardu bi nuri rabbiha fa akhbar anna al-ardha yawm al-qiyama, akatukhabarisha kama ardhi siku ya kiyama itaangaza kwa nuru yake. Wa huwa nuru alladhi huwa nuru, ni ile nuru ya Allah, ardhi itaangaza. Shekh, fa innahu subhanahu ya'ti lifasl al-qada baina ibadihi wa yansib kursiyyi bil ard wa yansib kursiyahu bil ard fa idha jaa Allah ta'ala ashraqat al-ard. Allah tabaraka wa ta'ala atakapokuja duniani kuhukumu watu ataweka kiti chake, atakapokuja ardhi itaangaza, na ardhi ina haki ya kuangaza. Wa inda al-mu'attila la ya'ti wala yaji wala lahu nur, lakini watu wenye kukataa sifa za Allah wanakataa kama Allah hatakuja wala hana nuru. Al-Imam Ahmad, al-Imam Muhammad bin Munkadir anapokea kutoka kwa Jabir bin Abdullah ibn wajhi 10, Mtume anasema baina ahlul jannati fi na'imihi idh istata'a lahum nur, watu wa peponi watakapoingia peponi wako kwenye nuru, wako kwenye pepo wataona nuru. Farafa'u ru'usahum fa idha al-jabbaru jalla jalaluhu wa qad ashraqa alayhim min fawqihim. Ndio mara kwanza naona ile ya nyumbani jalla jalaluhu kwa maneno ya Ibn Qayyim. Mara nyingi naona vitabu jalla fi'la, jalla jalalu, ndio mara kwanza naona ile nyumbani imeshangaa sana. Anasema hivi, watu wa peponi watakapokuwa peponi wako wanapata burudani zao peponi, wataona nuru juu yao, watarufaisha uso, watakutana, watarufaisha vichwa vyao, watamwona ni Allah yuko juu yao. Wayaqul ya ahla aljanna assalamu alaykum, atatolea salamu, enyi watu wa peponi, salamu hiyo juu yenu. Kadhalika qauluhu ta'ala salamun qawlan min rabbir rahim. Ndio maana ya kauli kwenye sura Yasin, salam kutoka kwa Mola mwenye huruma. Qal thumma yatawara anhum wa tabqa rahmatuhu wa barakatuhu alayhim fi diyarihim, kisha Allah atawatoka, watabakiliwa na huruma wa Allah na baraka zake katika manyumba yao. Rawahu al-Hakim fi sahihihi wa Ibn Majah fi sunanihi. Imam al-Hakim alipokea kwenye sahihi yake na Ibn Majah. Fahadha nuru mushahad qad sata'a lahum hatta harakahum wastafazahum ila raf'i ru'usihim ila fawq. Hii ni nuru ambayo ilisababisha Iliwatingisha ikasababisha waitizame. Yote ni dalili kama Allah ni nuru. Sawa. Inna an-nass qad warada bitasmiyati ar-rabb nura wa bi anna lahu nuran mudafun ilayhi wa bi annahu nuru samawati wal ard wa bi anna hijabahu nur fahadhi arba anwar. Kwa hiyo tukimalizia tukufu wa Islam tunasema kwamba Allah tabaraka taala, zipo dalili zinaonyesha kama yeye ni nuru, na pako nuru ambayo inasema kwamba ni ya kwake, ndio ile nuru kiumbe, na mbingu na ardhi pia iko na nuru ameumba, na hijabu zake, pazia zake ni nuru ameumba. Tunakuwa na nuru nne. Yuqalu alayhi subhanahu bil itlaq fa innahu an-nuru al-hadi. Kwa Allah yeye ni nuru ya kuongoza, hiyo ya kwanza. Yudafu ilayhi kama yudafu ilayhi hayatuhu wa sam'uhu wa basaruhu wa izzatuhu wa qudratuhu wa ilmuhu. Hii haikuumbwa. Nuru ya Allah kama jinsi Allah kusikia kwa Allah, kuona kwa Allah, nguvu za Allah, uwezo wa Allah, elimu ya Allah, pia na nuru ya Allah. Ndio maana katika hadithi Mtume akasema a'udhu binuri wajhika alladhi, Allah nakuomba unikinge kwa nuru ya uso wako. Inakuwaje watu wakatai kama Allah ni nuru? Na nuru ya tatu idafatu nurihi ila samawati wal ard, nuru ya mbingu na ardhi hiyo ameiumba. Na nuru ya nne hijabu nur, pazia yake ni nuru. Kwa hiyo tutakuwa na nuru nne, hizo zihifadhike ili usiwe katika watu wenye kupinga sifa za Allah. Kisha Ibn Qayyim akafika anasema hivi, fal aqsamu thalath, tunakuwa na vipengele vitatu vya nuru. Ishraq bila ihraq. Kuna nuru inaonekana inachomoza, haiunguzi, kanuri al-qamar, kama nuru ya jua, afwan, ya mwezi inachomoza lakini haiunguzi. Wa ihraq bila ishraq, na kuna nuru nyingine inaunguza bila kuchomoza. Wa hiya nur jahannam, wa hiya naru jahannam, moto wa jahannam wenyewe unaunguza. Fa innaha sauda muhriqa la tudhi, ni mweusi hauangazi. Wa ishraq bi ihraq, wa ishraq bi ihraq, wa hiya hadhihi an-nur al-mudhi'a, wa hiya hadhihi an-nar al-mudhi'a. Na bako nuru ambayo inachomoza na inaunguza, ndio hii nuru ambayo tunaiona, ndio huyu moto ambao unawaka. Kadhalika nuru shamsi lahu al-ishraq, lahu al-ishraq wal-ihraq, pia nuru ya jua inaunguza na inachomoza. Fahadhihi fi al-anwar al-mashhuda al-makhluqa wa hijabu ar-rabb tabaraka wa ta'ala nur wa huwa nar. Hiyo yote ni nuru ambazo tunaziona zimeumbwa, na pazia za Allah ni nuru na ni moto. Pazia za Allah ni nuru na ni moto. Wa hadhihi al-anwa kulluha haqiqa, fakaifa yakunu nuruhu alladhi nisbatu al-anwar al-makhluqa ilayhi aqall min nisbati sirajin dha'ifin ila qurs ash-shams, fakaifa la yakunu hadha an-nur haqiqa. Kwa hiyo Ibn Qayyim na habari za nuru hapa mpaka hapa hatujamaliza, lakini natosha. Tutakuwa tushaelewa masala ya nuru, alhamdulillah, na tuishie hapo, tutaendelea inshallah siku zingine.